Na tukielekea katika kaunti ya Kilifi, wanafunzi wa shule ya Sosodemu iliyoko Ganze katika kaunti hiyo wana kila sababu kutabasamu baada ya halmashauri ya bandari nchini kuwajengea madarasa manne. Wanafunzi hao hapo awali walikuwa wakisoma katika mazingira duni, lakini hivi sasa na matumaini mapya ya kupata elimu bora. Aisha Mwajumla alipata fursa ya kuhudhuria warsha ya uzinduzi wa madarasa hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika wadi ya Sokoke, kaunti ndogo ya Ganze, shule hii ya msingi kwa jina Sosodemu ilianzishwa mwaka wa 2007 na kufanywa shule ya umma mwaka wa 2008, na tangu muda huo hadi kufikia sasa wanafunzi wa shule hii wamekuwa wakisoma katika hali ngumu. Taswira ya shule hii ni kama unavyoiona. Wanafunzi wa darasa la kwanza wanaendelea na masomo, darasa lao likiwa chini ya mti. Kutokana na haya ndipo halmashauri ya bandari ya humu nchini kupitia idara ya uhusiano bora ikawajengea madarasa manne yaliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 4 ili kujaribu kuipa sura shule hii.
Ndio tulipokuja tukaona kwamba watoto wanasoma kwenye mikanjo, wakati huo hakuna madarasa. Ndio tukasema katika subsequent years tutafanya bidii ili tutenge pesa ambazo zitakuja ili tujenge.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya Sosodemu Joseph Zero, haijakuwa rahisi kuiendesha shule hii kwani changamoto ni nyingi mno.
Imagine mtoto basi anaandika on a tie and hata hiyo handwriting is affected. Mtoto hawezi kuandika vizuri kwa sababu anaandika on a tie.
Wazazi katika eneo hili wamepewa changamoto kuungana na kuhakikisha kuwa watoto wao wanapata elimu ili kupunguza masuala ya ndoa za mapema.
Ni heri wazazi tushikane pamoja, kwa sababu hilo tendo linakuwa, lakini kwangu mimi binafsi si zuri. Kwa hivyo ninaomba kama mimi wazazi wenzangu tungeshikana kama vile mimi ninavyoona, basi tungelisimamisha hili neno.
Wale candidates tunawaombea heri, wapite mitihani yao. Pia tunawaambia wafanye bidii. Sio kwamba ni wao tu wanafanya mtihani, kila mtu amefanya huo mtihani. Kitu ni kufanya bidii, waone kwamba watapita.
Tunaona pale anafanya ufunguzi kabisa, anakata ribbon. Anakata ribbon pale, ribbon hiyo imekatwa wapi? Vigelegele wana Sosodemu!
Changamoto za elimu katika eneo la Ganze ni kama unavyoziona, wanafunzi kusoma nje bila madawati. Lakini ujenzi wa madarasa mapya huenda ukainua kiwango cha elimu katika shule hii ya Sosodemu. Aisha Mwajumla, Pwani TV, eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi.